Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na kuambia kwamba hii ndio station namba 1 ambayo inayoshughulikia maslahi ya mwananchi ambaye yuko ndani ya Kenya na yule ambaye yuko katika nchi za nje. Ni siku moja tu baada ya kumzika dada ambaye alikuwa anapendwa sana, Mercy, na kwa sasa leo habari ambazo zimetufikia kwenye meza zetu ni kwamba tumempoteza tena msichana mmoja ambaye alikuja vacation, na kwa sasa siku ya leo ilikuwa apande ndege arudi kazi, lakini wapi, msichana huyu ameanza kuwa na malalamishi ya tumbo kwa wiki 2 sasa, na siku ya leo ameweza kulala ama ameweza kukata roho. Kwa hivyo ni habari ambazo ni za kusikitisha. Kwa sasa habari ambayo tumepata haitoshi vizuri, ni habari ambayo tunasema kwamba haina uzito sana, lakini tunavyozidi kufuatilia habari hii tutakuletea habari zaidi moja kwa moja tukienda katika maeneo ya nyumbani kwao mwenda zake. Kwa sasa tunaye mmoja wetu ambaye ni wa karibu sana na mwenda zake. Hebu tusikie kwamba ni yepi yaliyompata mwenda zake na nini ambacho kiliweza kupelekea kifo chake. Na kuambia kwamba zidi kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na kama hujaweza kusubscribe ni wakati mwema kwako wewe kusubscribe kwa sasa, kwa maana tunakuletea mambo ambayo huwezi ukayapata popote pale.
Yao.
Gaki mwana mosubati omwabo mama.
What happened?
Iga arwete Saudi tarehe 24th. Agacha vacation ya 3 months. Arenge likely korina endege rero, ticket yaye yarenge rero saa 11. So egaika last 2 weeks agasoka complain ng'a nende ekomoroma.
Yes.
Akairwa nyagitari rende eclinic kere ang'e akaba treated akairana nyomba. Ekaba ng'a ende eria yazidi mono bakamoira Bosongo nyagitari General.
Yes.
Akabekwa ward. In fact ogochia gopimwa oborwaire tibwarorokana. Bono egaika moisonde akabekerwa omoika. Ekero abekerwa omoika rende moisonde na igoro.
Yes.
Yaika rero botuko osira igo. Nabo eshort yaye nabo ere igo in fact.
Yaani alitoka lini Saudia?
Tarehe 24th December.
Ndio alitoka.
Alikuja vacation ya 3 months.
So amemaliza miezi 3.
Alikuwa arudi leo night.
Leo usiku.
Tiketi yake ilikuwa ya leo jioni.
Jesus. Na amekuwa na shida ya complain ya tumbo.
Hiyo tu 2 weeks ago alianza kucomplain tu tumbo, tumbo, tumbo. Akapelekwa hospitali yenye iko karibu, akatibiwa.
Yes.
Akarudi nyumbani.
Yes.
Vile alirudi nyumbani, auntie akanipigia simu akaniambia, "Your cousin ni mgonjwa." Nikamwadvise wakampeleka General Kisii ili aangaliwe.
Yes.
Tumbo iko na shida gani.
Yes.
Kufikishwa General, kupimwa hakukuwa na ugonjwa, but alikuwa anaumwa zaidi.
Okay.
Akawa admitted.
Yes.
Sasa vile alikuwa ikafika juzi, akawekewa booms.
Yes.
So yesterday night saa 6 akaaga.
Jesus, pole sana. Ako na watoto?
Ako na watoto watatu na ni single parent. Anaishi tu, aliachana tu na mzee wake, sasa hizi anaishi kwao nyumbani.
Wa, maajabu.
Sasa single parent, msichana wake alifanya form 4.
Yes.
Wa pili ako class 7. Wa tatu ako grade 2.
Wa, wa. Na majina anaitwa?
Anaitwa Lispa Ombui.
Lispa Ombui. Wa, pole sana, pole sana. Nitakupigia. And then we can see what we can be able to do.
Thank you, my dear.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.